Oya, mzigo wetu unaanza katikati ya mvua moja hivi. Hapa tunakutana na wapenzi. Hawa wapenzi wanapendana ile kinoma noma. Sasa mshikaji akawa anambeba juu juu. Oya, mapenzi kama haya ulishaifanyaga miaka gani? Tuandikie kupitia komenti yako hapo. Oya, mzigo wetu unaitwa Rain of Love, yani mvua ya mapenzi. Dondosha komenti yako hapo. Natazama mziki huu ukiwa wapi? Tena story wako naitwa DJ Panado. Twende tuanze kutazama mzigo huu hapa mzee baba. Basi mzigo wetu unaanza hapa. Tunakutana na wanandoa wawili. Huyu bidada anaitwa Angela na yuko na mpenzi wake anaitwa Martin. Huyu dada wa kazi anaitwa Rosie. Rosie akana shangaa tu ili mshikaji Martin linavyojifanya linampenda Angela. Basi Angela akawa anaondoka zake hapo. Sasa mshikaji akawa amemaliza hapa, akamgeukia, hivi wewe dada wa kazi mbona mnafiki sana? Mimi mnafiki? Yaani wewe ndio mnafiki. Unajifanya kama unampenda kumbe unaingizaga mademu akiondoka hapa dadangu. Basi kweli mshikaji Martin ni kweli bwana, leo hii anazagamua kamanzi fulani hivi nikapisi jirani hapo. Sasa akawa anakapelekea moto hapa, akasema sikiliza, leo nataka nikupelekee moto mpaka sio poa. Kumbe dada wa kazi Rosie alimpigia bosi wake. Muda huo bosi wake anakuja akamwambia, "Hey, nini shida?" Anambia bosi, sikiliza, kabla hujaenda huko niambie kama uko safi, usije ukafa pressure. Bosi akasema pressure za nini bwana? Hebu ngoja kwanza nimuone mpenzi wangu Martin, maana nimemiss dakika chache tu nilizoenda ofisini hapa. Hebu so yuko juu? Ndio yuko juu. Mshikaji Martin anagundua kwamba mpenzi wake anakuja. Akana mfukuza huyu manzi. Manzi akamwambia, "Oh, mimi na upilu. Una upilu wewe vipi? Tamalizana baadaye. Hebu vaa nguo bwana." Akanavaa pale nguo. Eh, vipi? Yuko juu huko. Hebu sikiliza, usiende kwanza. Niambie una pressure? Sina pressure mimi, ngoja niende. Sasa huku mlango unagongwa, manzi anagonga mlango, wewe fungua mlango. Mwisho wa siku mshikaji anafungua mlango. Sasa sijui manzi amempeleka wapi, kumbe yuko nyuma kule tu. Bidada angeweza kugeuka, angeweza kumuona huyu mchepuko. Akamwambia sikiliza, nilikuwa na niko toi mara moja. Uko toi muda wote nagonga mlango ufungui, au una matatizo, ulitaka nife na pressure, nijua labda umefariki. Mshikaji akasema hapana bwana, mimi sijafariki. Akawa ameacha mlango wazi hapo. Sasa akawa amekaa zake hapa kwenye kiti, akamwambia he, mbona umewahi kurudi ofisini, kuna nini? Kuna shida? Bidada akasema hakuna shida, ila nilikumisi mpenzi wangu. Mwamba akasema njoo nikukisi basi kama ulinimisi. Sasa mdau akanamwambia hey, hebu ondoka, ondoka. Haka kamanzi akamwambia ondoka, akataki kuondoka, kaka kananyata. Sijui akatafumwa kweli bwana, kaka bahatika kuondoka pasipo bidada kugundua kwamba alikuwepo na demu mwingine. Mwamba akamwambia sikiliza, nataka nende nikamalizie kunya. Bidada akajiziba pua, ndio maana kuna nuka, hebu kaflash vizuri eh. Time hizo anamuita dada kazi. Akamwambia dada kazi, unipigia simu, shida nini? Mwamba akasema kama nikupigia simu yani ni muuni tu, yani haeleweki. Yani hana lolote lile, kwa alikupigia tu simu. Ah, madam nilikupigia. Sasa dada kazi ya kumuona mtoto wa kike kama ametoroka. Akamwambia sikiliza, dada kazi anipigia simu kama kuna tatizo, labda nijua nyumba inawaka moto. Mwamba akasema hamna. Mwamba anamfuata, wewe sikiliza, kwa hiyo umeamua mpigie bosi ili kuniharibia au? Akamwambia wewe mpumbavu, na bado na utakuja tu kufumwa, ipo siku tutakuja kugongelea wewe kama msumari, wewe utakuja kuona. Uona? Akafunga mlango akamwambia hebu nitokee hapa. Bidada akasema da, sasa kwa nini bosi alichelewa? So angemkuta tu. Oya, sasa unaambiwa kwamba Rosie pamoja na bosi wake wanacheza ile kinoma noma. Bosi akamwambia vipi umenifunga? Haya, mida mingi ya usiku basi unaambiwa Rosie anampigia mpenzi wake Rich. Anamwambia Rich, hebu njoo mjini bwana. Sasa huyu bidada amepanga japo anafanya kazi hapa. Mida ya usiku tunakutana na mshikaji Martin na mpenzi wake. Sasa Martin amelala, mara simu inaita. Bidada anaenda anavuta simu anaiokota, anakuta simu ya michepuko. Oya, anakutana na picha za utupu. Anakuja kumfuata dada kazi. Wewe dada kazi, mwanaume anaingiza mwanamke ndani kwangu, kitandani kwangu, na wewe uniambie, na tena sio yani wewe ni rafiki yangu tena ndugu yangu, kwa nini ulishindwa kuniambia? Lakini hapa Rose akamwambia sikiliza, yani kila nikikwambia wewe ulikuwa unanibishia, unaniambia kwamba unamwamini sana wewe mume wako, umeona sasa umeshajishuhudia. Akasema sasa inawezekaneje hii? Ikabidi bosi awe mkimya tu. Bosi akawa analia kinoma noma, analia ile mbaya. Baada ya hapo sasa leo mshikaji akana shangaa begi nini tena? Bidada akamwambia mpenzi wangu, nimepata dharura ya kikao, naenda kukaa kama mwezi mmoja. Mwamba akasema wewe usijali, ngoja nitoke mara moja nje, basi wewe utasafiri tu, haina shida eh. Bidada akawa amemtega mshikaji. Sasa akasema da, ili jamaa ili liuni, yani hata kuniambia kwamba nitakaa muda gani, linaniambia tu nisijali. Sasa bidada ametulia zake hapa. Yupo na mshikaji anaitwa David. Huyu David ni rafiki yake na Rich, mpenzi wa yule bidada. Sasa hapa akanambia nilikuwa nikujazie upepo hapo. Sawa. Bidada akasema hebu jaza haraka haraka, nataka niwahi airport, nataka nisafiri. Basi David akawa anapima pima upepo humo. Sasa bidada simu yake ikawa inaita hapa, akawa anaipokea hapa. Sasa Akanawaza huyu ni nani? Unaniambia nyumbani nije? Haya sawa. Alikuwa ni dada wa kazi amempigia akamwambia, oya, chomoka mara moja njoo sasa ujishuhudie jinsi watu wanavyopindukana huku. Haya, mshikaji huko anataka mpinduko. Akamwambia sikiliza, yani hapa mtaa mzima wananijua kama mimi ni tajiri. Sasa sikiliza, hebu njoo bana, vua nguo zote. Sawa, bidada akawa anasema, kwa nivue? Ndio vua. Ah, kuna mtu anagonga tena. Nani? Ni dada wa kazi huyo. Akanamwambia, wewe Rozi, acha kugonga mlango. Rozi. Sasa anashangaa kimya, Rozi gani tena huyu? Akamwambia mpenzi wangu, hebu nenda kafungue, mbona kama sio Rozi unayemuita sasa? Kama Rozi si angekuja. Oh, Rozi anamwambia wewe mpumbavu, sasa leo ndo siku yako ya mwisho. Mwamba akamwambia hebu toka hapo, nataka nijuche mara moja, mbona nataka? Rozi akasema, ah, kuna mtu anakuja, ngoja aje. Oya, anashangaa mke wake. Maskini ya Mungu, kumbe wewe jamaa umeoa, ulikuwa unanidanganya. Oya, Rozi anakuja kuharibu mambo hapa. Bidada akamwambia sikiliza Martin, kuanzia leo ondoka kwangu. Mshikaji akafukuzwa. Oya, bidada analia kinoma. Mshikaji anakuja siku nyingine hapa, mlinzi akamwambia wewe sikiliza, nimeambiwa nisikukaribishe, wewe ni jizi, wewe ni limbwa, wewe una lolote. Kweli bwana, mwamba anaishia nje. Lakini bidada anasikitika, anashindwa atakula. Rozi anambembeleza, bosi tafadhali kula basi. Rozi anasema inawezekaneje? Mtu namlisha, mtu nampa kila kitu, alafu anakuja kunisaliti kwenye kitanda changu mimi. Mshikaji, yani nimechoka mimi. Basi unaambiwa siku nazo zikawa zimepita hapa. Sasa hapa ni mageto kwa Rozi. Rozi amempigia Lichi, Lichi amekuja. Lichi amemisi sana mpenzi wake. Akamwambia mpenzi, mpenzi nimekumisi. Oh mpenzi jamani, umekuwa wewe? Ndio nimekuwa. Na wewe pia umekuwa. Pole na kazi za mjini huko. Basi upande wa pili huko bidada analia, anaanza kufuta picha za mshikaji, akasema kuanzia leo mimi nataka nikuzike kwenye maisha yangu. Yaani niwe kama ni mtu ambaye alishakufa. Kwa hiyo akadelete picha zote. Upande wa pili huko mchezo kaendelea kama kawaida. Na hapa mwamba akana mwambia sasa sikiliza, nitakiwa ukamalize tu nanilia, unatakiwa ukamalize mazishi maana umefiwa. Bidada kumbe amefiwa bidada bwana, anakimbia kwa bosi wake. Sasa anakuja kwa bosi wake huku. Tajiri, naomba nisamee, yani ninaondoka takriban miezi miwili sitokuwepo, narudi kijijini, nimefiwa na baba. Bidada akamwambia hebu simama juu, simama juu, wewe usijali, mimi hao mazishi nitalipia kila kitu. Bidada anafurahi kinoma noma, kwa hiyo ni babako mzazi kabisa. Ah jamani, asante sana, asante sana. Basi anamkubali sana rafiki yake, na yeye anaenda zake mazishini huko. Amekaa kama wiki, anampigia simu mshikaji, na mshikaji akamwambia mambo anaenda poa tu huku mjini. Oya, anakuja rafiki yake David. David anamwambia, "Hey, vipi mambo anaendaje mwanangu? Unajipikia siku hizi?" Mwamba akasema ndio. Hebu nikaendelee kupika bwana. Haya, siku nazo zinazidi kwenda, unaambiwa mambo yanakuwa mengi. Sasa leo hii bidada amekuja kwenye gereji ya mshikaji hapa David, anakutana na Rich ambaye ndo mpenzi wa mfanyakazi wake. Yeye hajui, akamsalimia tu pale. Sasa kumbe Rich na huyu mwanamke wanafahamiana, waisha soma pamoja. Akasema mimi naitwa Rich. Rich, ah jamani Rich, ah jamani Rich, za siku lakini uko hapa mjini nimekutafuta kila sehemu sijai kuona. Aisee, una kifua kikubwa. Karibu tutoke basi. Sasa bidada kame kuja zake huku. Sasa bidada akawa anajiongelesha hapa, akasema jamani, kimpata yule kaka Tolo yule jamani atanifuta machozi yote. Huku upande wa pili mshikaji akawa anasema kumbe mnafahamiana na yule bosi wangu. Yule ni bosi wangu anakuja kutengeneza gari. Muda huo simu inaita. Ni nani? Ni bidada anapiga simu. Akasema huyu bidada anapiga simu, sijui nipokee. Mwamba akasema pokea. Kweli akapokea. Bidada akaanza kumwambia, oya, naomba tutoke basi out mara moja kama hutojali. Mwamba akawa anamgomea pale. Limshikaji likawa linasikiliza pale likasukumwa. Limshikaji likasema wewe kubali mtoke bwana. Basi bidada akamwambia kwamba sawa, tutatoka. Mwamba naye akakubali. Mshikaji akawa anasema umeona sasa, huo ndio mchongo ambao mimi nilikuwa nautaka. Basi wao wanakula zao bweche, na siku ya leo wametoka out. Bidada akawa anamsifia sana kuhusu kifua nini, na anamuuliza kwani una mpenzi? Mwamba akawa anamficha, akamwambia sina mpenzi. Basi bidada hapa akamwambia sasa sikiliza, ujue wanaume kama nyie, ujue nimetokea kupenda. Mwamba anakuja kumwambia rafiki yake kwamba oya, eti yule mwanamke ananipenda. Mshikaji David akamwambia, oh sikiliza, hapo ndo penyewe mwanangu, si ndo mchongo wenyewe unapiga mbili tatu afu unaokota maokoto. Mwamba akasema watoto wa mjini nyie ndo mpo, ndio tulivyo. Yani sisi tunapokea simu, mwambie tuonane. Mshikaji akapiga simu akasema nimekubali, basi tuonane usiku wa leo. Bidada akasema ah sawa, ngoja nikutumie location alafu utakuja usiku. Mwamba akasema usijali, nitakuja usiku. Mwamba akasema yes, umeona sasa, yani hapo ni mpinduko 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 mpaka asubuhi na unapewa miokoto. Basi bwana mshikaji kweli anatimba kwa bidada hapa, amekuja na rafiki yake David. David anakuja kumsindikiza. David akasema umeona sasa, angalia sasa mjengo wenyewe huu. Mshikaji akasema bwana anakuja anakuja anakuja, tulia kwanza. Madam, habari yako? Madam akasema fresh tu, sasa hebu twende jikoni ukanisaidie kupika kama unaweza. Mama akasema kupika tu unaweza. Basi akame ameenda zake jikoni huko. Kamshikaji David ni kashamba huko jikoni. Bidada baadaye Kumaliza kupika. Baada ya kumaliza kupika akawa anampa mastori. Akamwambia hebu onja nyama kwanza. Mshikaji anaonja nyama ya moto. Usiungue sasa, sikiliza. Ya moto ya moto ya moto. Shida yako ni nani? Hebu sikiliza, mimi natokea kukupenda. Time hizi ka David kanachungulia, mara simu ya mshikaji naita. Anakimbia kwenda kuipokea, ni simu ya Rosie, anaikata. Anakuja kwa mshikaji hapa. Mara anaingia. Wana walikuwa kwenye mavitu. Akasema usamani. Sasa sikiliza mshikaji, tutoke bwana, muda umeenda. Ah, kwa hiyo mnatoka uje kesho sawa bwana Rich. Rich akamwambia sawa nitakuja. Oya, leo tena mshikaji kama kawaida amekuja kwa bidada hapa. Sasa bidada anapenda kucheza karata, akasema katika maisha yako yote wewe vipi? Hujai kupenda? Mwamba akasema nimewahi kupenda siku moja tu na penyewe niliachwa. Basi mwamba akawa na busu, wanambusu hapo. Mara wakaunga mpaka chumbani mzee baba. Oya, unaambiwa noma. Mshikaji akala huyu demu bosi wake na demu wake. Basi akawa anamsifia, ujue una mahaba matamu, yani wewe ni mzuri. Basi leo hii hapa bidada anampigia simu kwamba anakuja siku za karibuni. Akamwambia karibu sana rafiki yangu, nimempata mwanaume anapeleka moto huyo, yani ni kidume kweli kweli, ni kinawasha moto. Huko nako mshikaji anamwambia wewe unawaza nini? Mshikaji anawaza amekula mwanamke mwingine. Akamwambia acha ujinga, sisi hapa mjini waga tunapiga mabosi, hiyo ndio mishangazi. Kwa hiyo mishangazi tunaipelekeaga moto. Mdau anapokea simu ya demu wake. Demu wake akamwambia nakuja kesho kutwa. Sawa. Mshikaji Licha akamwambia usijali wewe njoo tu. Basi isiye noma sana. Demu wake asubuhi anakuja. Sasa anajua mpenzi wake yupo, maana alimpa taarifa. Lichi, jamani Lichi nimechoka mie. Richi, nimechoka. Uko wapi? Anampigia simu Lichi, anasema ametoka mara moja. Lichi, wewe umekuwa mwenyeji tangia lini na mimi ndo nimekuleta mjini huku? Mara akakata simu. Jamani, huyu mwanaume vipi? Basi kabidi aende kwa bosi wake kumwambia amerudi ili aendelee na kazi. Bosi, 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 bosi. Naona una enjoy maisha. Bosi, wao, wao. Wakakaa chini wakaanza kupiga story. Bosi akawa anamsimulia akamwambia, oya, mimi nina kidume fulani kinanipelekea moto. Jamani, wewe usiacha bwana, mimi mwenyewe nimemkumbuka mpenzi wangu kweli. Anakufikisha? Ndio ananifikisha. Yaani na enjoy kwa sasa. Wewe usiniambie. Yaani mimi mwenyewe nimemmiss mpenzi wangu niliyemleta kijijini. Mwamba anakuja kuchungulia ni mpenzi wake. Kabidi arudi zake huku ajifungie. Sasa bidada akamwomba amjue mpenzi shemeji yake. Basi bidada anakuja kumuita hapa akamwambia sasa mshikaji akasema naona kama una ugeni. Mwamba akawa anaitwa hapo. Sasa sikiliza, twende ukamwone rafiki yangu. Mwamba akachanganyikiwa akasema mwambie hayupo bwana, mwambie hayupo. Mshikaji anakuja kumpa ripoti hapa kwamba oya, demu wangu alikuja na nusu anifume kule. Mwamba David akasema oh, sijali bwana, achana naye yule maskini tu. Haya, leo bidada anakuja zake huko anashangaa simu kali nini. Da, mshikaji huyu amepata wapi pesa za kununua hizi? Basi akana muuliza hapo. Hivi Lichi, pesa umepata wapi? Au ndio wizi umeanza babangu? Lichi akamwambia, hapana, hizi pesa mimi kuna sehemu nimepata. Unajua sasa hivi mimi ninapiga kazi na mshikaji wangu Lichi. Basi wakalala pamoja kama kawaida. Bidada alimmiss mshikaji anamjunja. Simu ya mshikaji inaita. Anayepiga simu ni bidada. Lakini simu ya mshikaji haipokelewi. Bidada leo inamuuma ile kinoma noma. Basi asubuhi anamwambia mpenzi wangu nilikuwa nampigia simu siku ya jana hakupokea, sijui kwa nini. Bidada akasema labda alikuwa yuko busy na mambo mengine, labda mpigie tena. Akasema mimi nachoka, mimi nitampigia baadaye. Basi bidada naye akawa anashangaa kuna pesa zimeingia huko. We, hizi pesa ni wewe umenirushia? Ah, we tajiri wewe umepoa, tajiri ya uozi. Ah, we. Akasema hizo pesa ndogo sana, milioni 10 hizo. Hizo utaanzisha maisha yako na wewe sawa. Leo hii anakuja kumlalamikia mpenzi wake. Mpenzi wangu, kwa nini hukupokea simu zangu? Mwamba akasema, kuna kitu nilikuwa nakifanya, alafu sikiliza, mimi kuna mtu nampenda. Sasa unampenda nani tena zaidi yangu mimi? Mimi nitakupa kila kitu. Mshikaji akawa anaogopa kumwambia kwamba ni Rosie, maana anajua Rosie ni mfanyakazi wake. Basi bidada akawa anasema, yani wewe mimi ni chaguo langu, ukiniacha tu mimi nakufa hapo hapo. Kwa hiyo uko tayari kuniua? Mwamba akasema hapana, njoo nikupe romance. Basi vitu vikaanza kupita hapo. Sasa huwezi kuamini mzee baba, kumbe time hizo Rosie alikuwa anaingia. Kwa nini asiwafume? Rosie kushangaa mpenzi wake. Sasa bidada anauliza, wewe unamfahamu? Rosie akasema huyu ndo mpenzi wangu niliyemtoa kijijini. Ndo anaitwa Lichi na nilikuwa namgharamikia kila kitu. Bidada anaondoka zake. Da, bosi anatambua kwamba amemfanyia makosa mfanyakazi wake. Oya, anafika nyumbani huko analalamika, wewe mpumbavu, ondoka kwangu, ondoka, rudi. Mshikaji akanaomba msamaha, naomba nisamehe, tamaa tu za pesa na rafiki yangu utakuwa ananishauri. Bidada anakaa chini analia kinoma noma, haiwezekani, haiwezekani.
Oya, bidada lilia kinoma, yani uchungu uliopitiliza mzee baba. Upande wa pili huku bidada anaenda kupima, anatambua kwamba ni mjamzito. Sasa huu ujauzito wa mshikaji Richi, da aisee, na Richi ndo alisha kata mitaa. Sasa Richi vipi tena amenipa ujauzito wakati sio mpenzi wangu? Ah, bidada anaanza kulani ile mimba, lakini akapata wazo. Upande wa pili huku Rozi na yeye ni mjamzito, ujauzito wa mshikaji Richi. Kwa hiyo mshikaji Richi amekuwa na tutoto tuwili kwa mkupuo. Oya, mshikaji anajua kupeleka moto. Unaambiwa kwamba ikabidi amuite mfanyakazi wake amwombe msamaha na aanze kumsimulia kwamba ujue mimi ni mjamzito. Bidada naye akamsimulia akasema na mimi pia ni mjamzito na sijui ujauzito unaopeleka wapi. Bidada akasema usijali, kila kitu leo kitaisha, kwa hiyo wewe usijali. Sasa nisijali nini bosi, na mimi sina pesa za kulea. Akasema una pesa, mimi nitakupa pesa sawa, yaani nitakuongezea pesa nilizokupa zile, nitakuongezea mara mbili yake, kwa hiyo wewe usijali sawa, hiyo mimba usiitoe. Tamu hizo kumbe mshikaji alialikwa hapa. Bidada anashtuka, wewe umekuja kufuata nini? Akamwambia sikiliza, mimi ndo nimemwalika, nataka kila kitu kiishe. Huyu ndo ametupa ujauzito. Sasa leo atueleze ukweli anampenda nani? Si unajua tena. Kama anakupenda wewe basi sawa. Huu ujauzito nitaulea. Sasa tuambie ukweli mpumbavu wewe. Umenipa ujauzito, umempa ujauzito demu wako. Nani unampenda? Mshikaji Lichi akasema, nimwambie naye mpenda. Jamani, mimi nampenda. Ninampenda. Sema nani unampenda? Mshikaji akawa analalamika hapa. Akasema mimi nampenda na Lozi. Oya, bidada anapendwa Lozi. Yaani namba tu nisamee, wewe nilikupendea pesa. Wewe ulikuwa ukinipa pesa ndo nakupenda. Kwa hiyo mimi nampenda kimapenzi, kimahaba. Bidada analia kishenzi, haiwezekani. Ah, Lichi. Mwisho wa siku bidada ikabidi akubali, akamwambia sasa mimi nimekusamea, kwa hiyo wewe endelea kuwa na mpenzi wako. Nashukuru sana. Sasa kikawa kimbembe kwa bidada Lozi. Lozi hataki kumsamea mshikaji. Lakini hapa bidada akamwambia sikiliza rafiki yangu, mimi najua tu huu ni wa kwako, kwa hiyo naomba msamee tu, huenda pesa zilimchanganya. Kweli wanafika nyumbani huku mshikaji anakuja kumwomba msamaha. Naomba nisamee la Azizi mkalia nyongo ini, tafadhali mahabuba, naomba nisamee, nimekukosa kipenzi. Yani ni siku moja tu, yani na yenyewe sikunjunja sana. Nashangaa amepata mimba. Basi bidada anamsamee mshikaji. Unajua mapenzi yana urefu mpana. Oya, mdau rafiki yake aliyemshauri ujinga anakuja. Akasema huyu ndo alikuwa amenishauri mimi upumbavu. Ndo akasema nikuache wewe niende kwa yule mwenye pesa. Mshikaji wangu, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umemrudia umaskini tena? Oya, sikiliza mshikaji wangu, mfuate mshangazi bwana, achana naye huyu. Sawa? Mshikaji akamfukuza akamwambia wewe toka kwangu. Kwa hiyo niondoke? Ndio, ondoka, huna ushauri wa kunipa. Basi unaambiwa kwamba kwenye maisha yako kama kuna rafiki huyu anayekushauri upumbavu kama huyu, mfukuze kwenye maisha yako, ana lolote, na usimwamini mtu kuanzia leo. Rafiki yako huyu anakupa ushauri, achana naye kabisa, maana ndo anayekufelisha. Oya, wewe umejifunza nini kupitia hii filamu? Mimi hapa nimejifunza kwamba marafiki wote ni vinyesi tu, hawana lolote tu. Oya, drop comment yako, unatazama mzigo huu ukiwa wapi? Studio wako unaitwa DJ Panado Zero, kutuliza maumivu. Tukutane next time, till again, bye.